Ya kuelekea katika dabi ya Kariakoo ya wananchi bwana, kitu gani wameenda kukifanya? Maana tulishazoea kila gemu wakienda kumpa mtu mechi. Tumeona kina Pacome Zouzoua Day, tumeona kina Maxi Day, Aziz Ki Day, Baka Day, ila wananchi wamekuja na kitu tofauti safari hii. Tunaona votu surprise, kitu gani wameenda kwenda nacho. Ahmed Ali Kamwe amekuwa na kitu vingi sana akiwa anavifanya tangia ingie madarakani akiwa kama msemaji wa Yanga. Tunaona kitu gani ameenda kukifanya baada ya kutoa siku za dei za wachezaji. Tunaona surprise imeenda kwa wazee safari hii. So tunaona baada ya kupewa wazee surprise hii kama siku yao kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, kitu gani ambacho wazee na wao jinsi gani walivyoipokea hii hali, kwa kuwa wao wenyewe wanasema wameheshimishwa, yani kwanza wamefurahi jinsi gani walivyoheshimishwa kuelekea katika dabi na kuheshimishwa na kupewa siku kama hii kuitwa Wazee Day. Ni mwendelezo wa Yanga, kitu gani anachokifanya, hususa wazee wenyewe wamezungumza. Ukiangalia wamezungumza jinsi gani mikakati yao kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, na wakisisitiza kwa mashabiki wajitokeze kwa wingi viwanjani, na wao kama wazee watajitokeza kwa wingi viwanjani kwenda kupata matokeo. Kwa kuwa unaona mbali na matokeo ni wao kusisitiza mashabiki kuja uwanjani, kwa kuwa mapato ya timu yanapatikana kwa ajili ya mashabiki, ni moja ya ongezeko la pato la timu. So wanaita mashabiki ni jambo zuri, kikubwa ni jambo la maendeleo kwa timu. So tunaona kitu gani wanachokifanya wazee, wameiheshimisha siku yao na wanazidi kufanya mambo yao, kwa kuwa kuna vikao vingi vinaendelea kufanyika. Kina mzee Mpili, kitu gani ambacho wanachokifanya, wametoa ile rai yao kuelekea katika mechi ya Kariakoo Derby, na wakiiona kabisa mechi kuwa ni ya kwao na wana uwezo wa kushinda, kwa kuwa wao wenyewe wanaamini wana wachezaji wao wazuri kabisa, wana timu nzuri, performance ya timu yao wanaiamini kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. So tunaona hata kwa upande wa Yanga yenyewe ni kweli ni vitu ambavyo vipo tunaviona, timu imekuwa na confidence, imekuwa na performance, ina dominate mchezo kwa hivi kipindi cha hivi karibuni. Tumeona katika mechi ya Mamelodi Sundowns, tunaona kitu gani ameenda kukifanya katika michezo yao ya CAF Champions League. Zena amekuja kurejea katika mchezo wa CRDB Federation Cup wakienda kufuzu wakishinda ule mchezo baada ya kutoka hatua 16 bora kwenda robo finali. Kitu gani ambacho ameenda kukifanya mpaka ameenda kufuzu? Then wamepata mchezo mwingine ambao tumeenda kuuona, ameenda kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate akiibuka na ushindi wa mabao 3-0. So tunaona hii ni hali ambayo inaenda kupeleka morali kwa wachezaji na morali kwa mashabiki na wazee kwa ujumla, kwa kuwa wanaamini kwa performance na morali waliokuwepo nayo kwenda kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, wana imani makubwa ya kupata matokeo, na ndio maana wazee wana hali na morali kuelekea katika mchezo huo, na wanaamini kitu gani ambacho kinaenda kutokea, kwa kuwa wana kikosi kipana, wanaamini timu yao kwenye uwekezaji wao. Ukiangalia japokuwa timu kuna sometime inakosa wachezaji wake key player, ila naona kwa upande wa Yanga wenyewe kuna kitu kama anatusurprise hivi, sioelewelewi, kwa kuwa ukiangalia hata akaunti zao za mitandao ya kijamii wamekuwa wakituficha vitu vingi sana, kwa kuwa tunaona wakiwa hatugei hata kuposti zile picha hata wakiwa mazoezi wachezaji. Kitu gani ambacho hiki kama wanakirudia kitu kilichotokea katika mechi ya Mamelodi Sundowns. Hatukuona jinsi gani mazoezi yao wakiposti, auoni ni vitu hata ukiingia kwenye peji zao utaona tu ni hamasa za mitaani kwa mashabiki wazee, yani huoni ile maandalizi yao wakiwa kwenye uwanja, tofauti na wenzao wa Simba ambao wapo visiwani Zanzibar wameenda kuweka kambi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kiufupi, wazee wamezungumza, wanaitaka mechi na wameheshimishwa na wana matarajio makubwa katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, kwa kuwa Wao kama wamepewa mechi wenyewe wanasema, na wenyewe wanasema wanajua wanaicheza vipi, kwa kuwa ni dabi ya msisimko, ni dabi inayoteka hisia za mashabiki kwa ujumla, na si dabi ambayo inahusu Tanzania pekee, ni dabi ambayo inayoshika chati Afrika Mashariki kwa ujumla. Na unaona jinsi gani mwitikio wa kila nchi kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Ni siku ya Jumamosi, ni siku ya tukio, na kila mtu ambaye anaamini kwenda katika mchezo huo, hususa hasa wazee hawa wanaamini na kwa timu yao na wao maandalizi yao kwa upande wao wanasema yako vizuri na wanaimani wanaenda kupata matokeo, na akisema kiujumla wanaona mashabiki wanawaomba wajitokeze kwa wingi kwenda kuisapoti timu yao, kwa kuwa wao ndio wenye timu yao na wananchi ni timu ya wananchi na Yanga ni timu ya wananchi. So wamewaita mashabiki waende viwanjani kwa wingi kwenda kuisapoti timu yao, kwa kuwa unajua bwana, hii Yanga maanake itakuwa uwanja ndo mwenyeji wa mchezo. Kwa kuwa kama wewe utakuwa mwenyeji wa mchezo, maanake wewe ndo hamasa kubwa utaifanya kuelekea katika mchezo husika ili kwenda kujaza uwanja kwa ajili ya mapato ya timu. So naona hamasa zimekuwa kubwa hata kwa upande wa Yanga mitaani, hamasa zinaendelea. Ya unaona kitu gani kinachofanyika, juzi walikopo Sheli pale, kitu gani hamasa inavyoendelea. So tunaona jinsi gani wazee walivyoipokea mechi, na wao wenyewe ukiangalia ndio mechi yao, wameheshimishwa na wao wanadai wanataka kuiheshimisha mechi. So yote kwa yote, hii ni Kariakoo Derby. Wazee wana kitu gani tunaenda kukiona katika mechi ya dabi? Ya kwa upande wao ni surprise ambao wanaenda kutugea, ya ni kwa upande wao. Tunaona kwa timu yenyewe ya Yanga tushaona walikupona injury kadhaa, kina Khalid Aucho tumeona amerejea, kina Kibwana Shomari tunaona kina Yao Kouassi, japokuwa tujaona kuna michezo hii ya karibuni ambayo yeye na Pacome Zouzoua, ila kwa jinsi wanavyoendelea kutuficha, maana hata mazoezi yao ukuti wa kiposti kuna surprise hatuwezi kushangaa ikatokea, na ndio maana kuna confidence kubwa sana kwa wananchi na confidence kubwa sana kwa wazee wenyewe wanavyozungumza, yani hawana shaka na mchezo. So tunaona hata kwa Yanga yenyewe wamekuwa so timu inayoishi katika kutegemea mchezaji, kwa sababu ishajipambanua kwa upande fulani. Tunaona katika game ambazo watu wako hawana uhakika na timu, na timu imeenda kufanya vizuri, hususa kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns. Watu hawakuamini kitu gani kinaenda kutokea na kikosi gani kinaenda kucheza katika mchezo, na kila mtu alikuwa hana imani na kikosi. Zeni unaona kitu gani wachezaji wameenda kukifanya, mbinu za mwalimu. Kikubwa tu mimi niseme Yanga inaishi kwenye mbinu za mwalimu, ndio maana tumeona imekuwa itegemei mchezaji kuelekea katika michezo yao husika. So natarajia game ngumu, japokuwa Yanga nikimuona kwenye makaratasi naweza nikampa 80% kwenda kupata matokeo katika mchezo huu na 20% kwa upande wa Simba. Ila niseme hizi zinazobakia ni kuna muda anasema mpira unadunda, mpira una matokeo matatu, ila nikibaki kwenye performance za timu tukiziangalia ni no doubt, unaona kabisa Yanga jinsi gani performance waliokuwepo nayo na Simba performance waliokuwepo nayo, tusidanganyane, tunaona. Ila unapokuja kuiheshimisha dabi, heshima ya dabi utaiacha, maana uhitaji kumaliza maneno, kwa kuwa dabi itabaki kwa dabi, haitakuwa nyepesi, kwa kuwa unaona kwa wenyewe Simba Sports Club wana kitu gani cha kufanya, kwa kuwa wao wenyewe wana wachezaji wakubwa na washacheza dabi nyingi. Ukifuatilia hata Ali Kamwe alishazungumza kuwa mashabiki wa Yanga wasiichukulie mechi simple hivyo, kwa kuwa ni game ambayo itaenda kuteka hisia za watu, na Simba wenyewe watahitaji hiyo mechi ndio kwenda sasa kurudisha morali yao kuelekea katika michezo yao husika na kujua mustakabali wao mzima wa kumaliza msimamo wa ligi kuu NBC msimu huu. Ya baada ya kusema hayo, ya ni siku ya wazee day kwa upande wa wananchi. Wana Lunyasi wako Zanzibar, wanaendelea na kambi yao. Tunatarajia mchezo mgumu siku ya Jumamosi. Kikubwa tu wazee wa Yanga wameahidi vyao, ya na kiujumla tutaangalia surprise gani zinazokuja katika mchezo. So niseme tu ni big match, big derby, Afrika inaona na Afrika itashuhudia dabi ya Kariakoo umoto moto wake. Cha.